Sijui kama ushaiona hii tabia ambayo ni tabia mbaya sana. Ushaiona mtu ambaye anadharau tu watu wote kwa sababu unaishingi village. Mm, mm, mm. Nyinyi ni bure, nyinyi ni ovyo. Yaani mtu akitoka village, wacha saa hizi corona imemsaidia. Maana alikuwa hataki hata akimsalimia kwa sababu umetoka ushago. Yaani kusalimia mkono. Kwa hivyo siku hizi corona imetusaidia wale ambao tulikuwa tunakataa kusalimiwa, maana tunajua ni corona. Kumbe si corona, ama wengine imewapatia excuse. Yaani unadharau tu mtu kwa sababu anatoka ushago. Do you know kuna masource? Yaani kuna watu ni wazito kimfuko na wanatoa tu uzito wao kwa ukulima, ufugaji wa ng'ombe, kuku na kadhalika. Hata by the way, did you know hata deputy president anafuga kuku? Eh, yeye huuza mayai. Kwa hivyo unaweza pata uzito wako, unaweza kuwa hasla mzito kwa upande wa kule ushago. Sasa unadharau mtu juu ametoka ushago mpaka unamwongelea Kiingereza. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Unataka asielewe. Ai, ai, wacha hizo bana. Alafu unamwongelesha lugha yenye unajua hataelewa. Unajua jana nilishuhudia mmoja alipanda kwenye matatu mahali fulani na akawa anaambia driver, ni conductor, "Are you going to Slay?" Anamuuliza "What? Okay. I'll stop you there." There. Yani mpaka conductor anajaribu kuelewa, haelewi anaongea Kiingereza iko. Sasa tabia chwara. Hiyo ni tabia chwara. Tafadhali usidharau mtu kwa sababu ni wa ushago. Hapana. Make sure umesubscribe kwa YouTube channel hii, Victor Mandala YouTube channel pale, alafu subscribe pale, nitakuwa vema zaidi, eh?